Haleluya. Leo tuangalie kwa nini hutakiwi kununua maji, mafuta au maombi. Jambo la kwanza, ujue ya kwamba nguvu au neema ya Mungu haiuzwi. Hii tunaiona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 9. Biblia inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu. Kwa hiyo ujue ya kwamba nguvu ya Mungu au uponyaji wa Mungu halisia hauuzwi. Kwa hiyo kama mtu kapewa kalama na Mungu ya kuponya wagonjwa, ya kufufua wafu, hiyo ni kalama ya Mungu. Kama Mungu alivyompa bure, basi natakiwa aitoe bure. Kwa hiyo ukiona mtu anauza, hilo jambo sio la kimungu, kwa sababu Mungu hawezi kukubali nguvu yake iuzwe. Kwa hiyo kama anauza, basi ujue huyo sio Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Inawezekana unamnunua Mungu mwingine wewe usiyemjua. Unajua kuna jambo tunajaribu kujiuliza, kwa sababu kama Mungu ametoa neema yake bure, mfano maji, ametoa maji ya bure watu watumie kwenye mito mikubwa, yako mabahari, yako maziwa na mabwawa makubwa. Mungu ametoa bure watu wake waweze kutumia. Iweje Mungu huyo huyo akuuzie maji kwenye kichupa? Kwa ni jambo la kutafakari. Kwa hiyo lazima uelewe neema ya Mungu haiuzwi. Na jambo la pili, laana au mikosi inaondolewa kwa kazi ya msalaba, wala si kwa maji au chumvi au mifagio unayekwenda kufagilia pale uwanjani mwako. Inaondolewa kwa kazi ya msalaba. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3:13, Biblia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo yeye ndiye aliyefanyika sadaka. Kwa hiyo mtu hupaswi kununua maombi au kununua sadaka kwa ajili ya ukombozi wako. Yesu Kristo alishafanyika sadaka ya ukombozi tayari, na wewe ni shahidi. Tangia ununue maji hayo, chumvi, sabuni, hiyo mifagio ambayo unanunua, hayo mafuta ambayo umenunua unayonyunyuzia kwenye nyumba yako, tangia uanze kuyatumia ndipo hofu yako ilipoongezeka, na kila siku hofu yako inaongezeka. Na sababu huwa ni moja tu, nataka nikwambie. Sababu ni kwamba ukitoa sadaka ya kuvunja laana, manake ni kwamba umemkataa Yesu, hakutosheleza kufanyika sadaka ya kuvunja laana, kama tulivyosoma kwenye Galatia 3:13. Kwa hiyo unamkataa Yesu, unaikataa sadaka ambayo Mungu alitoa kupitia Yesu Kristo afe kwa ajili ya kuondoa laana na mikosi kwako. Kwa hiyo ni kama vile unasema Yesu hakutosha kukukomboa, kukuokoa. Kwa hiyo unahitaji sadaka nyingine itakayokuokoa badala ya Yesu. Kwa hicho kitendo manake kinampush Mungu mbali, kinamsukuma Mungu kwenda mbali na wewe. Kwa kama Mungu anakwenda mbali na wewe, basi ujue ya kwamba amani hutakuwa nayo, na ndio maana hofu kila siku inaongezeka jinsi siku zinavyokwenda. Ndiyo vitu vingine inawezekana vya kidunia hii unavyo, lakini hofu imekujaa. Sasa nini kifanyike? Biblia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:19 kinasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu anaalika Kuchagua, kwa sababu mambo haya niliyozungumza, mwenye maamuzi ya kuacha au kuendelea ni wewe. Mathayo 11:28 na kuendelea anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Mungu anakualika uondokane na hiyo mizigo ya wasiwasi na mashaka. Mungu wetu akubariki sana. Amen.